Huyu mtoto ni wa sister yangu na alipimwa akakutwa figo moja haifanyi kazi. Kio kikitu kimefura hapa. Na sitaki nini ya daktari, nataka ya Mungu. Peana barua ya Mungu.
Unataka ile ya Mungu. Hii ndio barua yake ya daktari.
Figo moja haifanyi kazi na ameambiwa aende Kenyatta.
Figo moja haifanyi kazi na anaambiwa aende wapi?
Kenyatta.
Kenyatta Hospital.
Alafu venye anafanya kazi
Ngojea kwanza, wacha tuongee kuhusu figo. Usichanganye figo na roho. So hii ni ya daktari.
ya daktari. Sasa tumeambiwa turudi tena Kenyatta.
Afanyie operation ama?
Aangaliwe tena.
Okay.
Siamini barua, siamini.
Ni mtoto wa sister yako.
Na ninakaa naye kutoka kitambo.
Oh, ni kama mtoto wako tu.
Ni mtoto wangu.
Okay, yeah. Uliambiwa aje toto?
Niliambiwa figo moja ya left haifanyi kazi.
Left ni huku. Ni huku eh? Na how do you feel? Tofauti ni nini?
Na feel tumbo inauma hapa hivi, inawaka moto.
Sasa unasikia pakiwaka.
Tumbo ndo nasikia hapa chini.
Wapi? Ndio nasikia panauma. Hakuna uchungu. Okay. Mtazamaji, tunataka tupate ripoti ya Mungu. Hii ni ripoti ya daktari na tunaiheshimu maana ni ya daktari na amesomea. Na hii pia ni barua ya kutoka, hii ni Kenyatta ama ni wapi?
Ni ya kutoka Wema. Ni ya kutoka Wema, sasa tumetumwa Kenyatta.
Kutoka, yes. Wema. Ni mwema, mwema Yesu.
Ihakikishe.
Ni mwema, ni mwema Yesu. That's why mtazamaji nasemanga, wewe niletee shida zako, sio mimi unaletea. Yesu aliyetupaka mafuta. Mimi siwezi kaa mlimani kwa nyasi na ile baridi na mtu kama huyo arudi hospitali akapata risoti ya hospitali, haiwezekani. Siku utaniona niko mlimani, ujue maisha yako imechange. Wale watapanda hii madhabahu leo, ripoti yote ya dunia tuna kanzo yote, naweka ripoti ya mbinguni. Kuja hapa, kuja wewe hapa, shika hii tumbo mahali anasikia uchungu. Ni wapi? Hapo. Shika tu pole pole. Pale pamefura, kuna mahali pamefura?
Kitu iko ndani.
Kitu kwa ndani. Hebu ni wapi? Usifinye sana, usifinye sana. Wacha kuonyeshe, muonyeshe. Wapi? Pako na uchungu? Ha?
Eh.
Hebu finya kidogo. Pako na uchungu? Okay, sawa. Nataka tu usikie. Funga macho. Baba, kwa jina la Yesu, inaondoa uchungu wa mama huyu. Mtoto huyu Bwana asiwe na roho yote ya figo. In Jesus name. Hai ni uchawi. Huyu ako sawa. Huyu ako normal. Huyu ako normal kabisa. Shika mwenyewe, sikia kama utasikia uchungu. Finya tu. Finya tu. Peleka pande, mpeleke huko huyu. Mpeleke huko. Shika kama utasikia uchungu. Finya tu. Afinya tu, nataka ufinye tu. Nasikia uchungu. Uchungu imepotea. Ha?
Eh?
Uchungu imepotea.
Hakuna.
Hakuna uchungu. Tupatie Yesu makofi. Hakuna uchungu. Inaitwa direct operation. Hebu finya tena. Hakuna uchungu.
Eh.
Lete, wete mkono, wewe ndio ulikuwa unamfinya anastuka. Finya hapo. Finya. Hakuna? Hakuna? Patia Yesu makofi jamani. Yaani instant. Mtazamaji. Mkiamini Yesu, madaktari watakosa kazi. Kiamini Yesu. Hii ni ripoti ya kutoka kwa daktari. Mlikuwa mmeambiwa mrudi lini hospitali?
Tulikuwa tumeambiwa siku, alituambia tu tukipata pesa twende Kenyatta.
Pesa mmepata saa hapa kwa madhabahu. Mwambie pesa imeishia hapa. Amusha mama tumwambie pesa imeishia hapa. Sema pesa imeishia hapa. Ile pesa walikuwa naye tumetoa sadaka hapa yote. Mama, hakuna uchungu sasa ya mtoto. Muulize kama kuna uchungu.
Kuna uchungu.
Hapana.
Hakuna, imeenda. Sasa ile pesa mlikuwa mmeambiwa mkipata pesa muende hospitali.
Na hakuna.
Pesa imeishia hapa. Pesa ile mko naye peke yake ni ya Mungu.
Amen.
Yaani ile pesa tuko naye peke yake ni ya kufanya kazi ya Mungu. Hatuna pesa ya hospitali, hatuna pesa ya madawa, tuko na pesa ya madhabahu. Mtu aseme yee! Hatuna pesa ya mahali pengine, tuko na pesa peke yake ya madhabahu.
Amen, nimekataa. Amen.
Mungu akubariki mama.
Amen.
Mtoto, finya tena. Hakuna uchungu.
Eh.
Kwisha. Ha?
Alafu alikuwa ameambiwa kazi imeisha.
Ati hakuna birth certificate, imekwama yote.
Kazi.
Kitambulisho hakuna.
Birth certificate yake iko wapi?
Silikwama, hazitoki.
Alizaliwa lini?
Alizaliwa 205.
205, huyu si mtu wa kuchukua anywhere.
Lakini haitoki.
Kwa nini?
Sijui.
Umeapply wapi?
Kitale. Anaenda hata standard 8 alifanya bila birth certificate.
Mmetoka Kitale mnakaa Nairobi?
Mimi nakaa Nairobi, alitoka Kitale, nikakaa na yeye.
Okay.
Hata akifanya mtihani ni huruma tu ya Mungu.
Birth certificate hakuna.
Haitoki.
Nakupatia 7 days itatoka.
Amen.
Itatoka.
Alikuwa ameambiwa atafutwa kazi leo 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 leo.
Anafanya wapi?
Hapa kona.
Kona ni wapi sasa?
Kona, kona ni
Unafanya kazi gani?
Ya nyumba.
Ya nyumba. Oh, mtoto mdogo kama anafanya kazi ya nyumba namna gani?
pesa ilikosa ya kumalizia na ako form 3. Sasa anafanya fanya arudi shule. Mamake hana uwezo.
Anasomea wapi?
Alikuwa anasomea nyumbani, akakuja hapa penye niko. Na mimi sina hata kazi. Sina kazi.
Oh, form 3.
Sina, nakaa kwa nyumba.
Anasomea shule gani?
Alikuwa anasomea Kitale, ilikuwa inaitwa aje?
Masinde Muliro
Masinde Muliro. Secondary ama primary?
Secondary.
Oh, secondary. Na sasa hapa anasomea wapi tangu akuje?
Somi. Si ndiye amepata kazi ya nyumba, sasa ameambiwa bila birth certificate hawezi ishi na mtoto wa mtu, ataimba mtoto.
Hata taiba mtoto.
Wanasema kuna siasa ya kuimba watoto. Sasa kama hajulikani, kazi ni hivyo.
Oh. Ulikuwa unalipa pesa ngapi school fees huko?
5000.
Eh?
5000.
5000. Ukakosa 5000.
Mama hana uwezo kabisa kabisa.
Nikikusomesha utasoma?
Eh.
Nikikulipia utasoma?
Haki.
Utasoma?
Eh.
Utasoma nikikulipia?
Eh.
Ah, huyu nimemlipia.
Amen.
Huyu nimemlipia. Nitakulipia. Utarudi shule lini?
Asomea hapa karibu na mimi nikimuona.
Wapi?
Juu hapa hapa penye tutapata tumu, tutaulizia tu shule kama pesa itapatikana, iwezi kosa.
Atapata shule wapi? Pesa itapatikana, mimi nimekupa pesa.
Amen.
Sasa si ati pesa itapatikana, mimi namsomesha ni 1 year.
Ataenda kurudia.
Utaenda form 2. 2 years nitakusomesha.
Amen.
Hiyo haina stress.
Amen.
Sawa mama.
Amen.
Sasa huyu asirudi kazi huko, yeye aende shule.
Amen.
Sawa?
Amen.
Aende atafute shule, mkuje mpewe uniform kila kitu, aende shule.
Amen.
So tungoje ibada ya pili kwa sababu kuna ule anahusika, nataka nimpatie yeye jina lake, namba yako ya simu, mwende mtafute uniform, wewe usimamie uniform.
Nitasimamia.
Sawa? Wewe simamia uniform, uniletee mzigo wa school fees.
Nitasimamia.
Nimsomeshe kila Sunday niwe namuona. Kama ataenda boarding is all right.
Amen.
Amen.
Aende asome. Utasoma umalize vizuri.
Amen.
S.
Hautaniaibisha?
Eh.
Basi.